Matumaini hayo ya Wawi Star katika safari yake ya kuelekea Unguja baadaye yamekuja kufuatia kujituma na kupata matokeo katika michezo yake ya kundi A. Wawi Star iliyovalia jezi rangi ya machungwa ilipata ushindi huo katika kila kipindi cha mtanange huo hadi dakika 90 za mchezo huo. Vijana hao wa Wawi Star ikaibuka kidedea kwa kupata mabao 3-0 na kuweza kufikisha alama 6 katika kundi hilo. Kocha wa Stone Town na nahodha wake walizungumzia kutopata matokeo mazuri katika pambano lao dhidi ya Wawi.
Jukumu hili kwa tusivunjike moyo kutokana na matokeo tuliyopata kwa uwanjani, isipokuwa maandalizi yetu yalikuwa ni madogo, na kama tunavyojua wenzetu wamejiandaa zaidi, kwa hiyo tutajiandaa na michezo inayofuata.
Hii ni umakini tu ya wachezaji wenyewe, kwa sababu mafunzo tunayotoa ni mafunzo ya kutosha. Ni umakini tu wa wenye wao wanapokuwepo hapa uwanjani.
Na katika mchezo mwingine, baraza la Mji Wete wakaifunga Mbuzini kwa mabao 3-0.
Kuna vitu ambavyo kocha aliviona kwamba kulikuwa na upungufu wa wafungaji kidogo. Kwa hiyo wafungaji wetu kidogo walikuwa kwenye ligi, baadaye waliweza kufika leo ligi ya game ya leo. Kwa hiyo kocha alirekebisha marekebisho ambayo yalitokezea juzi hayakutokezea leo, tumepata magoli vizuri tu matatu.
Kwamba wasikate tamaa kwa sababu bado sijamaliza ligi na naendelea na ligi na nina tamaa kupata pointi 3 na magoli mengi kwa sababu ligi ina zawadi nyingi. Hata mfungaji bora anaweza nikatokezea timu yangu ikapata mfungaji bora kwa mechi ambayo ipo.
Matokeo ndio kama anavyokuja, mchezo ni matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kudraw, na tumekubali matokeo ambayo yametokea uwanjani.
Naye mshabiki wa michuano hiyo ya Yamle Yamle Cup Ame Hafidh amesema nidhamu ni suala muhimu katika suala zima la kuelekea michuano hiyo ya Yamle Yamle Cup na pia kuwepo ushirikiano.
Nidhamu pia tuiweke katika mchezo huu, kwa sababu nidhamu ni kitu kizuri zaidi. Hata kama hatukushinda, lakini tukionyesha nidhamu, hata mara ya pili ikiletwa nafasi tutashiriki.
Endapo hii changamoto hii ya Yamle Yamle jinsi ilivyokuja itakapoendelea hivi kuhamasisha zaidi vijana, nategemea ni mwakani basi mwamko utakuwa mkubwa sana. Hii hali mlioikuta sasa hivi mwakani itazidi.
Nikiripoti kutoka katika uwanja huu wa Gombani Chake Chake Pemba, mimi ni Abdullah Musa wa ZBC.